Habari, karibu Chuo TV. Leo nitazungumzia faida au ni kwa jinsi gani unaweza ukatumia mtandao wa LinkedIn kuweza kupata kazi. LinkedIn ni mtandao ambao unamilikiwa na Wamarekani, kwa hiyo unapatikana nchini Marekani mtandao huo. Na LinkedIn ni kama social network. Nadhani nikizungumzia social network inaeleweka kwamba ni mitandao ya kijamii, ila utofauti sasa wa social network za kawaida na hii LinkedIn, kwenye mtandao wa LinkedIn ni sehemu pekee ambapo wanataaluma wanakutana na kuungana na kushare mambo mbalimbali ya kitaaluma. Kwa hiyo kama wewe ni bosi wa kampuni fulani, labda ni marketing manager kwa mfano, au ni manager wa kampuni kubwa, unaweza ukatumia LinkedIn kufanya mambo yako. Na au kama we ni mfanyabiashara unamiliki biashara kubwa au biashara ndogo, unaweza vivyo ukatumia LinkedIn. Au kama ndo kwanza upo chuo mwaka wa kwanza kabisa, unaweza ukaingia na ukatumia LinkedIn. Ukiingia kule LinkedIn, kama wewe ni mfanyabiashara, kama wewe ni bosi au kama wewe ni mwanafunzi, unaweza kukutana na watu wa aina yako. Kukutana na watu wanamiliki makampuni makubwa hapa Afrika Mashariki na duniani kwa ujumla. Kwa hiyo unaweza ukachagua ni watu gani au makampuni gani unaweza ukashirikiana nayo kibiashara, kujadiliana, ambapo kule utakutana na manager wenzako, mnaweza mkajadiliana kuhusu changamoto za biashara zinakuaje na kadhalika. Na kama ni mfanyabiashara unaweza kukutana na wafanyabiashara wa nchi mbalimbali, unaweza kukutana nao na ukajadiliana kuhusu masuala ya biashara kwenye nchi zao za biashara zinaendaje, ukapata marafiki kule, ukafanya contact kubwa za kibiashara. Na ni kama mwanafunzi ukutana na wanafunzi wenzako wa vyuo mbalimbali duniani huko ambao wamejiunga na huu mtandao wa LinkedIn. Na vile vile LinkedIn, mtu yeyote yule, kila mtu anaweza akajiunga, ili mradi tu awe ni mtu wa taaluma fulani. Hapa ninapozungumzia masuala ya taaluma fulani, kama nilivyoeleza hapo awali, anaweza akawa ni mwanafunzi, labda mwanafunzi aliyesomea masuala ya marketing mfano, au mwanafunzi anayeweza ambaye amesomea labda record management mfano, au mwanafunzi anayesomea engineer ba anayesomea ba IT, anaweza akajiunga na mtandao akakutana na watu ambao wameshasoma IT waliomaliza, au watu ambao bado wapo vyuoni, akawa anajadiliana nao mambo kadhaa kadhaa ya IT au ya software na kadhalika. Umeona? Na vile vile huku unaweza ukatuma private message, wanaita PM, wanafupisha private message PM. Unaweza ukatuma private message kwamba ukaweza kumtumia bosi fulani message yako, labda unaona kwa mazingira ya kawaida kukutana naye huyo bosi ni ngumu, unaweza ukaingia kwenye ukurasa wa kampuni yake ukakuta mawasiliano yake, ukamtumia message binafsi, kwa mimi ni fulani bosi, na labda na shida ya kazi kwenye ofisi yako, unaweza kufanya appointment kwa kukutana, au kama unamwomba tu ushauri anaweza kukushauri. Unaona? Kwa ndo faida hiyo, unaweza kukutana na bosi ambaye hukuwahi kufikiri katika mazingira ya kawaida kama utakutana naye, lakini huku unaweza ukamtumia message naye akakujibu, mkawa mnafanya mawasiliano mpaka mkakutana na kadhalika na mambo kama hayo. Na vile vile huu mtandao wa LinkedIn upo kama Facebook. Utaratibu wa kujisajili kwenye Facebook unajulikana, kutumia Facebook utaratibu unajulikana, kwa haujaachana nini, ni kama Facebook. Kama ushawahi kutumia Facebook na LinkedIn hakutokuwa na tofauti kubwa huko. Katika upande wa mambo ambayo unaweza kuyakuta sasa katika ku LinkedIn, kwanza kuna home. Hapa home ni sehemu ambayo hata kwenye Facebook ipo, ni sehemu ambayo utakuta news feed, habari mbalimbali, utakuta kuna posti na peji ambazo zile ulizifuata, peji za kampuni mbalimbali. Kama kuna kampuni ambayo ulikuwa umeipenda ukaifollow, basi utaona pale zinatoa feed kila baada ya muda, zinatoa feed katika ile home pale. Na vile vile kuna sehemu ya kuweka profile. Hii sehemu ya profile hapo utaweka jina lako la kiprofessional kabisa au la kitaaluma. Utaweka jina lako, utaweka picha, utataja eneo unaloishi, vile vile utataja kazi unayoifanya kwa sasa hivi, vile vile utaandika maelezo yako ya taaluma yako kwa kifupi. Unaweza vile vile ukaweka working experience, uzoefu wako au kazi ambao ushawahi kufanya. Unaweza ukaweka historia yako ya elimu vile vile, na unaweza ukaandika CV au resume. Kwa hiyo mtu akifungua profile yako anakuta jina lako kamili, picha, sehemu unayoishi, kazi unayofanya, uzoefu wako wa kazi, elimu uliokuwa nayo, na anakuta na CV yako au resume yako ipo pale kwenye profile. Kwa kama kuna bosi anatafuta mfanyakazi, akiona ile pale page yako ile au profile yako, anaweza akasema okay, nataka mtu kama huyu. Akatumia mawasiliano hayo kukupigia simu, kukutafuta. Mwisho wa siku unaweza kupata kazi kwa mazingira ya kawaida kabisa ya kutotumia nguvu wala kuhangaika hangaika. Eneo lingine ambalo utalikuta hapo lipo katika huo mtandao wa LinkedIn ni eneo la My Network. Hapa ndipo sehemu ambayo utakutana na watu wa taaluma. Sasa utaweza kufanya network kama kuna ofisi au makampuni ambayo umeyatarget hiyo kupata kazi, maana makampuni mengi duniani yapo hapo. Kwa makampuni ya nchini kwako unaweza ukayakuta hapo, yani sehemu ambayo unaipenda unaweza ukakuta hapo. Kwa kama una target ya kufanya kazi maeneo hayo, unaweza ukafanya network na wafanyakazi wa ile kampuni au mabosi wa hiyo kampuni au mwajiri wa hiyo kampuni au HR wale na kadhalika. Kwa hiyo ni ndio sehemu ya network. Unaweza kufanya network ya kampuni mbalimbali na watu mbalimbali, ukashare nao, ukawaomba, bwana, naomba mnisaidie, mimi ni kijana wenu jamani, nataka kazi na kadhalika. Nao wataona profile yako pale imejielezea vizuri. Unaweza kupata chance ya kupata kazi yani kwa mazingira mepesi kabisa, kwa sababu huu mtandao wa LinkedIn bado haujafahamika sana hapa nchini. Yani si watu hawaufahamu sana, ila upo na watu wanapiga kazi na watu wanapata kazi kama kawaida huko. Kwa haujawa na watu wengi kiasi kwamba waweke traffic huko. Na issue nyingine ambayo tena kutana nayo pale ni sehemu ya job. Hapa sehemu ya kazi ni sehemu ambayo kazi zinawekwa kila siku, kila siku makampuni mbalimbali duniani yanaweka kazi, nchi mbalimbali, mikoa mbalimbali, miji mbalimbali wanakuwa wanaweka kazi kila sehemu, kazi zinakuwa zinawekwa pale. Kwa huu mtandao wa LinkedIn, kutokana na CV na utakapokuwa umejaza CV yako na profile yako, huu mtandao wa LinkedIn utakwambia kwamba kuna kazi fulani imetoka ambayo inaendana na wewe. Kwa hiyo wewe utakuwa na wajibu sasa wa kukubali kufanya kazi katika hiyo kampuni au la, kwa na hiari, maana makazi zinatoka nyingi na LinkedIn watakushauri kwamba kazi hii iliyotoka inakufaa. Kwa unaweza ukaomba hiyo kazi, ukafikiriwa kwa ajili ya interview na ukapata hiyo kazi na kadhalika. Vile vile kuna eneo la interest ya vitu ambavyo unavipenda. Kwa eneo la interest hapa ndo utaweza kufanya yani kwenda kwenye peji mbalimbali za makampuni mbalimbali, ukazilike zile peji, au vile vile hizi peji zinaweza ukapenda makundi au magrupu ambayo yapo katika eneo lako, labda kama eneo wa nchi fulani au wa eneo fulani, unaweza ukatafuta makampuni ya ile eneo ukawa umeweka kama ni maeneo ambayo unayapenda. Kwa maeneo kazi ikitokea maeneo hayo, zile kampuni moja kwa moja zinakuwa unaziona kirahisi. Na vile vile kuna sehemu ya kusearch, search bar. Hii ni sehemu ambayo unaweza uka search vitu vyote ambavyo viko katika mtandao wa LinkedIn ukapewa. Vile kuna sehemu ya notification ambayo itakufahamisha kwamba kuna watu wanakualika labda kwenye kundi lao, maana huku kwenye LinkedIn kuna makundi hadi ya watu wa nchi yako unakuta sasa wamekuta wamekuona na wanaweza kualika, au kuna mtu ni rafiki yako anaweza kama ulisoma naye chuo anaweza akakualika katika ile kundi. Na vile vile swala lingine utakuta sehemu ya pending notification. Hii sehemu ni sehemu ambayo kuna mtu anaweza akakualika lakini Hana uwezo wa kuingiza katika kundi lao moja kwa moja, lazima uwe na hiari ya kukubali. Kwa hiyo mtu usipomkubalia atakuwa pending, ila kama utamkubali itakuwa approved. Na faida zingine za kutumia huu mtandao wa LinkedIn, utakutana na marafiki zako ambao ulishawahi kusoma nao chuo au sehemu mbalimbali za kitaaluma. Vile vile profile yako kama nilivyosema inaweza kutumika kama CV au resume. Vile vile unaweza ukatafuta kazi kwenye kampuni yoyote ile ambayo utaikuta huko LinkedIn. Na vile vile unaweza ukakutana na watu ambao ni wa professional yako au wa professional mbalimbali. Unaweza kukutana na maengineer na ma IT, watu mbalimbali unaweza kukutana nao huko. Na vile vile unaweza kushiriki katika magrupu mbalimbali. Kuna makundi kule unaweza ukashiriki kujadiliana, kufanya mijadala mizito na kitu kama hivyo. Na vile vile unaweza ukachapisha maandishi yoyote kutoka kwenye blogi, na hayo maandishi yanaweza yakawa kwenye profile yako. Kwa hiyo kwamba mtu akiwa anaenda pale kwenye profile yako anaweza akaona mambo ambayo umejadiliana na reference mbalimbali ambazo umezitoa katika blogi. Kwa hiyo kama una blog inaweza kupata view wengi hapo. Unaona, na kadhalika na vitu kama hivyo. Na vile vile hawa LinkedIn wameenda mbali zaidi sasa. Wameenda mbali zaidi, wana mipango yao ya Premier Plan, ambapo katika hapo Premier Plan wana mpango wa wamelenga watu ambao wanatafuta kazi, wanaotaka wajikuze kibiashara, watu ambao wanataka watengeneze network kubwa, watu ambao wanataka wakutane na sales opportunity, fursa za mauzo za kibiashara, watu ambao wanatafuta wafanyakazi na watu ambao wanataka kuajiri wafanyakazi. Ukishafikia katika hatua hiyo kwa upande huu wa premium, kwamba unataka sasa uwe na uwanja mpana wa kufanya ya mambo sasa kwa uhuru kabisa. Wanachofanya hawa, wanakupa mwezi mmoja bure kama utaamua kujiunga na premium, kwamba una hiari uwe utumie kawaida ujiunge na premium. Hii premium una hiari. Ukijiunga membership au wanachama wa premium watakupa mwezi mmoja bure. Baada ya mwezi sasa utatakiwa kila premium package wewe unalipia fedha. Kwa mfano, mtu anayetafuta kazi kama kitakawe ni premium anatakiwa alipe dola 29.99. Mtu kwa mfano anataka ajiongeze kibiashara, ajulikane kibiashara kabisa, huyu atakiwa kwa mwezi sasa alipe dola 47.99. Mtu kama anataka afanye mauzo, auze vitu kule, huyu kwa mwezi anatakiwa alipe dola 64.99. Mtu kama anataka aajiri watu, yani mtu wa kuajiri watu, anatakiwa alipe kwa mwezi dola 99.95. Na vile vile hawa LinkedIn wana app zao katika iOS na Android. Kwa katika simu unaweza ukawapata huko. Wapo wana app yao hiyo inaitwa LinkedIn na kadhalika. Baada ya kuongea haya yote, nitoe onyo. Masuala ya kuomba kazi katika mtandao unatakiwa uwe makini. Sikushauri ulipe ili upate kazi. Na ukishaona mtu anakuambia nilipe fedha ndipo upate kazi, huyo mtu ni tapeli. Kwa uwe makini, usipate tamaa ya kupata kazi kutokana na hali ngumu ambayo unapitia ukasema mimi ngoja nitoe tu fedha, liwalo unaliwe. Uwe makini katika kuomba kazi katika mtandao. Vile vile uwe makini na taarifa ambazo unazitoa katika mtandao, kwa sababu kuna watu wengine hawana nia nzuri, wanaweza wakatumia fursa hiyo kukusumbua au kukuharibia. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini pale unapojihusisha na ishu yoyote ile ya masuala ya kuomba kazi katika mtandao. Baada ya kuongea hayo, tafadhali msisahau kusubscribe katika channel hii ya Chuo TV kwa video kama hizi na maelezo mengine. Unaweza ukacomment, ukalike, vile vile ukashare kama hii video imekusaidia, ili na watu wengine waweze kuwasaidia vile vile. Asante, karibu Chuo TV.